Uwanjani.
Kikubwa ni kufanya mabadiliko. Hayo ndiyo ambayo tunapaswa kuwaambia mashabiki wetu, kwa sababu hakuna haja ya kuficha ficha. Kiwango tunachokwenda nacho hakiridhishi hata kidogo. Huwezi kupigania ubingwa kama unasuasua namna hii. Leo umeshinda, kesho umetoka sare, kesho kuta umefungwa. Huwezi. Na mbaya zaidi, huyu mpinzani ambaye tumetoka naye sisi sare amefungwa na mpinzani wetu huko nyuma, tena magoli mengi. Maana yake ni kwamba tayari hata kama tungekuwa tumetoka sare na mpinzani wetu, lakini kwa kutoka sare na huyu ambaye tumetoka naye sare kileo, tayari tumeshatengeneza gepu hapo, kwa sababu mwenzetu kamfunga, sisi tumeshindwa kumfunga. Sasa huwezi kupigania ubingwa kama anayefungwa na mpinzani wako tena anafungwa vibaya, wewe unakuja unapata naye tabu. Kwa hiyo cha kuwaambia wana Simba hakuna zaidi ya kusema kwamba tunakwenda kufanya mabadiliko. Badiliko la kwanza, lazima tuongeze watu ambao of course ni ngumu. Dirisha dogo huwa ni ngumu sana kupata wachezaji kweli. Ni ngumu kwa sababu wengi bado wana mikataba yao, wengi wameshashiriki ma Champions League huko. Kwa hiyo huwa ni ngumu, lakini hakuna budi, inatulazimu kufanya hivyo kama tunahitaji kuisongesha Simba, kwa sababu kwa hali ilivyo hatuwezi kwenda hivi kwa msimu ujao. Yani leo imo, kesho imo. Leo umefurahi, kesho umecheka. Timu kubwa sifa yake ni kwamba unapaswa kucheka muda mrefu zaidi kuliko kununa.
Wewe umezungumzia kuongeza na wanasimba pengine chochote wanachokitaka ni furaha. Dirisha lipo wazi, bado hatujaziona zile welcome. Pengine unawahakikishia wanasimba kwamba tayari umekwisha anza majadiliano na baadhi ya nyota.
Yes, wapo ambao tayari tumeshawa earmark, tumeshawatazama na tunaamini kwa ubora wao watakuja kuisaidia Simba Sports Club. Kikubwa wana Simba tuwe watulivu. Tuna muda hapa usiokuwa na pressure kwa sababu ligi haipo tena. Tuache viongozi wetu pamoja na benchi la ufundi wafanye maamuzi sahihi kwa ajili ya kuleta watu ambao watakuja kuisaidia Simba Sports.
Msemaji, unaamini kwamba baada ya kumfunga Wydad Athletic Club, umesema umetoka honeymoon, unaamini hii leo pengine wachezaji walikuja kwa kujisahau hii leo ndio maana yakatokea haya?
Kama walijisahau tayari, hiyo sio sifa ya timu kubwa na sio sifa ya wachezaji wa timu kubwa. Mchezaji wa timu kubwa hautakiwi kujisahau. Kujisahau, acha ajisahau shabiki, lakini mchezaji kila mechi unatakiwa uingie kufanya kazi. Sasa kama kuna mtu aliingia akajisahau akaendeleza kufurahi kumfunga Wydad, kawaida game ikishaisha kwa mchezaji inaanza game nyingine. Kwa baada ya kumaliza mechi ya Wydad, pale pale tulianza mchezo mwingine dhidi ya KMC. Kwa hiyo tulipaswa kuingia hii leo kwa mentality ya kwamba hii ni mechi mpya na tunahitaji kupata matokeo mapya, tena matokeo mazuri. Umemaliza?
Tumesha naye. Takwimu inaonyesha michezo 10 ya nyuma tumeshinda michezo 9, tumetoa sare mchezo 1. Mchezo wa leo kwa mchezo wa 11. Maana yake sare 2, tumeshinda mchezo 9. Unaona vizuri. Kwa bado takwimu nzuri dhidi ya Simba, pamoja na kwamba walifungwa na Yanga goli 5, wakafungwa na Azam goli 5. Haiwafanyi wao wawe underdog kwa Simba leo. Unanielewa? Na wala hawafanyi wao lazima sisi tufunge goli 5. Mpira hauko hivyo. Ndio maana unaona Bonus Mahosi amekwenda pale Old Trafford akachukua alama 3 na goli 3. Na wakati pia Chelsea amekwenda pale kapigwa kipigo cha mbamwizi. Unaona? Yes, unaona timu kama Manchester City imefungwa Newcastle. Unaona vizuri. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni mpira football, isipokuwa leo walikuwa wapi? Walikuwa bora kwenye eneo la kiungo na eneo la finishing wao. Unaelewa vizuri namna ambavyo Awesu alikuwa anacheza timu, namna ambavyo walikuwa wanafanya quick reaction kwenye kufuata transition to attacking, hasa zile counter attack. Unaona muda mwingi walikuwa wanachezea kwenye eneo la low block, wanakaa watu 7 mpaka 8 nyuma mpira, ambako ilikuwa ni ngumu kwa sisi kuifungua defense, kui unlock defense yao, na ndio maana ilikuwa shida. Unaona kama mtu kama Jimmy Bareke, tumejitahidi kupossess mpira vizuri, tumetengeneza chance zaidi ya 11, chance 5 peke yake Bareke amekosa. Utafanyaje hapo? Bareke amekosa goli 5 za wazi ambayo katika nafasi 5 moja ndo ametumia kwenda kwenye goli. Kwa hiyo shida ya Simba pia ipo kwenye eneo la kumalizia kufunga, maana yake eneo la ushambuliaji kwenye finishing, hapo ndio shida. Forward ambazo tunazo zinatuangusha, hasa Bareke. Bonyi Boko ukimwangalia leo amecheza vizuri, lakini amekosa nafasi 3 kuna eneo ambalo haikuwepo angepaswa kufunga, lakini ameingia Bareke, tutarajia atafunga, lakini kaingia nafasi 5 kafunga nafasi 1. Maana yake ni takwimu mbovu Kwa forward kama yeye, forward duniani yote, forward mzuri, nafasi tano at least ufunge tatu au nne, lakini nafasi tano za wazi unaona upo na goalkeeper, unampa goalkeeper kweli? Ili hata mimi ningefunga jamani. Yaani ile on the spot kwa goalkeeper. Kwanza sina haraka kwa sababu niko ni mtu wa mwisho, niko na beki kwa upande wangu wa kushoto, nimeshambinya, nimeshamzuia. Maana yake akinifanyia foul ni penalty, ni advantage. Kwa hiyo nilikuwa sina uharaka wa kupiga haraka. Unaelewa vizuri, wala nilikuwa sina mapara ya kupiga. Ilikuwa nasogea alafu na opt. Nipige magharibi, nipige mashariki, nipige chini au nipige pembeni. Na na score vizuri. Lakini Baleke umeona ameshinda, amekosa. Shida sio nini Baleke, ana shida gani? Nilimwambia bana Baleke ana shida gani? Sasa nyinyi waandishi mtafute Baleke muulize una shida gani, mbona ufungi? Yes, mumtafute kwa sababu sisi tunajiuliza Baleke una shida gani? Mbona ufungi? Hii nafasi ya leo kuna michezo 10 takwimu yake. Leo si nafasi tano, kakosa chances 31 za kufunga. Ukianzia mechi ya Power Dynamo away na ya hapa nyumbani na michezo ambayo tumecheza hapa na hii ya kimataifa hivi karibuni, jumla ni chances 31, Baleke ameshindwa kufunga. Kwa manake ni takwimu mbovu kwa mshambuliaji kama yeye. Dirisha dogo liko wazi. Ni wakati sasa hii wa viongozi wa Simba kutafuta mchezaji mzuri ambaye atakuwa anakuja kuiamua mechi. Good finisher, na sio hawa ambao kila wakati tunashika vichwa vichwa. Ra, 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 ra. Amekosa amekosa. Mwisho wa siku tunaondoka tumefanya kichwa chini. Mchezaji mzuri, central striker, forward, kazi yako ni kufunga. Umeajiriwa kwa ajili ya kufunga, sio kurukaruka. Baleke anarukaruka pale, tutania sisi bana. Na nzuri. Mechi leo ilikuwa ni ya wazi, pamoja na uzuri ambao kwa nao hawa KMC. Wame defense vizuri, wame possess vizuri, wako transition vizuri, wanashambulia kwa wakati, wako wanacheza kitimu, juda hapo vizuri, lakini sisi pia tulipata nafasi ya kuwawini. Hizo nafasi ambazo tumezipata, je, tumezitumia sisi? Hatujazitumia, and that's why tumeconcede magoli mawili, tumeondoka kichwa chini.
Sawa. Kuna story kuhusiana na Jenerali Moses Phiri, fimbo ya Musa kuondoka Simba. Tupe za Cuba.
Jenerali ameandika barua ya kuvunja mkataba. Ameandika barua ipo kwa management. Yes, management wanaichakata na muda si mrefu watatoa tamko. Yes, kwa sababu yeye ameona avunje mkataba kwa claims kwamba hapangwi, amekaa muda mrefu achezi, kwa hiyo anaomba avunje mkataba na Simba ili aweze kutafuta maisha sehemu nyingine. Mchezaji akishaandika barua kama hivyo inakuja kwa management, management wanaipitia, wakiona kwa sababu zake ni za msingi, basi wanavunja mkataba naye, wanampa mkono kwa heri. Kwa hiyo kilichopo kwa Moses Phiri ndio hicho hapo, kaandika barua iko kwa management, wanaipakata, kwa muda si mrefu wataiachia, watatangaza kuachana naye.
Kuna watu wanasema kwamba njano na kijani ndio inamchanganya hizo rangi.
Ni vitu vya kawaida sana, ni vitu vya kawaida. Unakumbuka Ramadhan Kesi? Yes, asha kumpa pasi Donald Ngoma tukafungwa, kitu akampa tena. Wiki ijayo tukasikia amesajiliwa na Yanga, so unakumbuka? Yes, hii inategemea. Unajua mpira wa Tanzania kuna kitu cha football politics. Ndio maana unaona Simba Yanga wakifanya criminals dhidi ya Simba, Simba hawezi kwenda mahakamani. Simba itavizia na yeye itafanya criminals zake. Simba na Yanga hawajawahi kushtakiana. Sijawahi kuonaga hiyo kesi. Na hakuna hakimu anaweza kaamua hiyo kesi. Sio nzuri. Tunajuaga sisi tutoka Kariakoo tu huni, yes. Kwa hiyo huyu akifanya ya kwake tunasema okay, hapo si unapiga za shingo, okay. Ana shida naye amsubiria na atampiga za koo. Kwa kikubwa ni kwamba yapo ya huwa yapo. Yes, tushamsajili Mbuitute hapa, mwenyekiti wetu wakati huo Aden Rage tumia zaidi ya dola 45,000 kutua pale airport kavaa jezi ya Yanga. Lage chomwambia Mbuitute basi Mbuitute umeamua kwenda upande wa pili, basi nirudishie pesa zangu. Mtoto wa rais mstaafu wakati huo, mtoto wa rais alipiga simu, mzee shilingi ngapi adai? Dola 45,000, njoo chukua ofisini. Mtoto wa rais ndo akatoa zile dola 45,000 akarudishiwa Aden Rage. Swala la Mbuitute na Simba likaishia pale. Kwa hiyo ilisha kutokea mambo mengi, ishatokea mazongo ya Morrison ya huku na huku. Yapo hayo, ilitokea swala la Mrisho Ngassa, tunaikumbuka? Yes, ikatokea swala la Ibrahim Ajibu. Kwa hiyo hivi vilabu vya Kariakoo tunajuana, ndio maana kesi haziendagi wapi? Mahakamani. Sio nzuri. Juzi hapo mara tumehujumia mechi yetu, tunajua. Kwa sisi tunajipanga kimya kimya. Kwa hiyo kuna siku atajisahau na yeye atapigwa za kooni, tumemaliza. Sio nzuri. Kwa hiyo hivyo vitu vipo vya Kariakoo, kwa sababu wote tumezaliwa Kariakoo na watoto mjini tunajuana. Hadi wewe umezaliwa Kariakoo.
Kwa hiyo mmeridhia aondoke Jenerali?
Aondoke. Unajua ng'ombe akifika mtoni hawezi kuzuiwa kung'ang'anizwa au kubembelezwa kunywa maji kama ana njaa. Moses Phiri ameandika barua mwenyewe kwenda kwa management, unaelewa vizuri, kwa ajili ya kuomba kuvunja mkataba wake. Mimi namzuiaje Dr. Mohamed Hamisi? Au CEO Imani Kajula anamzuiaje? Au Trageni namzuiaje? Au mwenyekiti wetu Mangungu anamzuiaje? Hawezi kumzuia. Kama ameona yeye hawezi kucheza Simba basi ataondoka. Watakuja wanaoitaka Simba watacheza. Simba ni brand kubwa brother. Ina miaka 80 plus. Nishakwambia Simba ni kubwa zaidi ya mtu yoyote. Ndio maana Chama leo kakosea, kapewa, kasimamishwa leo. No?